Basi asante sana Shwabwe Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante sana pia Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam, Samson Elias Ondoya kutoka Mpanda Tanzania, na wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia. Utapiga basi 0762 15 50 25. Utapiga 07 62 15 basi 50 25 ili kupata kitabu cha Laana ya Madaraka basi Pesa na Damu, ili kupata kitabu cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Lakini pia vile vile kwa namba hiyo hiyo pia unaweza ukapata nafasi ya kujiunga na kundi la Babu wa Kivita na Historia ya Dunia, upate taarifa basi na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya kuungaunga au maisha ya michongo. Kifupi bado tuko nchini Marekani, bado tuko nchini Marekani kwa kiongozi mpya kabisa ambaye tangu apishwe na siku chache tu tunamzungumzia Donald Fred Trump. Donald Fred Trump ameendelea kuzungumza na kutoa matamko basi mbalimbali kote ulimwenguni ili kuweka sera zake na maazimio yake sawa na ili kufafanua zaidi kwa kile ambacho anakwenda kukifanya. Kubwa kuliko ni kile ambacho Trump amekizungumza juu ya taifa la Urusi. Juu ya taifa la Urusi. Cha kwanza kabisa ameisifu sana Urusi kwamba Urusi ni marafiki zake na watu wa Urusi amekuwa na uhusiano nao mzuri kwa kipindi kirefu, isipokuwa wapo tu wachache wenye msimamo mkali wa mlengo wa kulia na ambao pengine wamekuwa wakiona Marekani kama ni adui ya Urusi. Lakini fahamu pia kwamba vile vile amesema kwamba tunakumbuka sana historia, tunakumbuka sana historia inavyosema kwamba Urusi huyu amewahi kutusaidia sisi kama Marekani katika vita vya pili vya dunia dhidi ya Adolf Hitler. Ama Urusi huyu amewahi kutusaidia kipindi hicho ambapo katika vita vya pili vya dunia ambapo watu karibia milioni 60 basi waliweza kupoteza maisha. Hizi ni kauli ambayo amezungumza Trump, maana kumbuka mchango mkubwa. Na mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasha nimekuwa nikiwakumbusha mara kwa mara kwamba Urusi amewahi kumsaidia Marekani katika vita vyake vya pili vya dunia dhidi ya kumwondoa Adolf Alois Hitler madarakani, vita ambavyo vilianza mwaka 1939 mpaka mwaka 1945 ambavyo vilisababisha watu milioni 60 basi kuaga dunia. Trump katika kuelezea scenario hiyo ameweza pia kuwashukuru na kukumbuka wema ambao basi Urusi amewahi kuwafanyia Marekani. Lakini fahamu kwamba kipindi hicho pia Urusi kipia anawasaidia Marekani, Marekani pia alilipa Urusi karibia bilioni 40 dola za Kimarekani. Maanake kwa kitendo cha Urusi tu kuweza kuisaidia Marekani dhidi ya Adolf Hitler, Marekani alitoa bilioni 40 kuipatia basi Urusi. Hapo nimekuongezea kidogo ili usikae kizembe. Lakini pia ameendelea kuonya ya kwamba Vladimir Putin anatakiwa awe makini sana, anatakiwa awe makini sana. Lakini pia Trump amevitambua na kuviita vita vya Urusi na Ukraine, ama vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, ambapo Urusi alivamia Ukraine tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022. Amesema vita hivyo ni vita vya kijinga, vita hivyo ni vita vya kipumbavu, ni vita ambavyo havina maana. Hii ni kulingana na kauli ya bwenyenye rais wa 47 Donald Fred Trump. Lakini kumbuka pia kwamba huenda huko mbeleni huenda dalili sio nzuri sana, sababu mpaka sasa hivi tangu Trump atangaze na kuwataka maafisa usalama wa taifa lake waweze kuwasiliana moja kwa moja na Vladimir Putin ili waweze basi kukutana mapema sana ili kuweza kuzungumzia juu ya mustakabali wa vita hivyo ambavyo vinaendelea nchini Ukraine. Basi huenda kuna mwaka Urusi hajaamua jambo lolote lile. Urusi hajaamua jambo lolote lile mpaka sasa. Kwa hiyo kauli ambayo amezungumza Trump amesema tu ya kwamba Urusi aache vita vya kijinga. Kwa hiyo amemtaka Vladimir Putin mwepesi kukubali kuingia mezani waweze kuyazungumza ili kuweza kuokoa maisha ya watu ambao wameendelea kupotea katika vita hivyo. Amesema vinginevyo kama Vladimir Putin kama hatakubali Basi kuweza kuingia mezani na kumaliza vita hivyo, basi atakutana na mkono wa chuma, atakutana na nguvu ya Donald Trump ikiwemo vikwazo vya hali ya juu. Ndivyo ambavyo amezungumza Trump kwamba tutamwekea Urusi vikwazo vya hali ya juu, vikwazo ambavyo hajawahi kuwekewa basi hata siku moja. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza bwenyenye, namzungumzia Donald Trump katika mtandao wake, akaunti yake ya Social Truth, akimwonya Urusi kwamba awe makini, akileta mizinguo ama vitu ambavyo havieleweki, basi huenda Urusi akakutana na vikwazo vya hali ya juu ambavyo hajawahi kuwekewa, lakini pia anaweza pia akakutana na mkono wa chuma basi wa Donald Trump. Trump anajaribu kuonya na pia anajaribu pia kuwa mkali kidogo kwa sababu kumbuka ndo aliyeahidi kumaliza vita vya Urusi na Ukraine, lakini pia vile vile amewatuma wajumbe wake wakubwa kabisa kwamba wajitahidi wahakikishe kwamba ndani ya siku 100, lakini miezi mitatu, ndani ya siku 100 basi ili kuweza kushughulikia swala zima la mgogoro kati ya Urusi na Ukraine, ama liweze kuwa miezi, tunazungumzia mpaka mwezi wa 4. Maana ni kwamba vita hivi vitaendelea, tunazungumzia mpaka mwezi wa 4. Wakati huo huo Urusi amekuwa akiharakisha sana kuchukua vijiji mbalimbali, vijiji na miji, lakini wakati huo pia amekuwa akiharakisha sana ili kuweza kukomboa mkoa wa Kursk ambao mpaka sasa hivi mkoa huo upo chini ya vikosi vya Volodymyr Zelensky. Kwa hiyo hiyo ni kauli ambayo ameizungumza Trump, lakini upande wa Urusi bado hawajajibu chochote mpaka hivi ninavyozungumza. Taarifa ni kwamba mnamo tarehe 27 mwezi huu wa kwanza basi Ibrahim Traore, Thomas Sankara wa kizazi kipya kutoka taifa la Burkinabe ama Burkina Faso, taifa la watu wenye maarifa, basi huenda akahudhuria moja ya mkutano mkubwa wa kiuchumi hapa Tanzania. Ibrahim Traore huko upande wa Afrika Magharibi. Lakini Ibrahim Traore tumemwelezea kiundani zaidi historia yake yeye Ibrahim Traore na Thomas Sankara, tumewaelezea kiundani zaidi na Blaise Compaore tumewaelezea kiundani zaidi kwenye kitabu cha Laana ya Madaraka, basi Pesa na Damu. Kitabu cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu tumewaelezea kiundani zaidi Ibrahim Traore, Blaise Compaore na Noel Thomas Sankara, wote wa taifa la Burkina Faso, tangu nchi hiyo imeingia katika machafuko mpaka inafika hatua leo hii anaingia Ibrahim Traore. Utapiga 0762 15 50 25, 0762 15 50 25 kwa wale wote ambao wako tayari kupata kitabu hicho cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu, lakini wote ambao wako tayari pia kujiunga na kundi la Baba wa Kivita na historia ya dunia. Mashoga nchini Marekani wamekuja juu sana. Mashoga nchini Marekani wamekuja juu sana, hii kutokana na Trump basi kusema kwamba taifa la Marekani taifa ambalo linatambua jinsia mbili tu. Taifa la Marekani taifa ambalo linatambua jinsia mbili tu. Jinsia ya kwanza ni mwanamke, jinsia ya pili ni mwanaume, jinsia ya kike na jinsia ya kiume. Ndivyo ambavyo Trump amesema, lakini amesema kwamba mashoga hawana nafasi ndani ya Marekani. Lakini fahamu tu kwamba Donald Trump na uongozi wake wa juu kabisa alikuwa amehudhuria katika kanisa moja huko nchini hapo hapo Washington. Aliyekuwa askofu anaendesha mahubiri katika kanisa hilo alimaarufu kama Marianne Edgar Brode. Marianne Edgar Bode ni askofu ambaye pia amekuwa ni askofu wa kwanza, amekuwa ni kiongozi wa kwanza wa kidini kuweza kumshambulia Trump, lakini pia vile vile kumuomba Trump kwamba mashoga ni watu kama watu wengine, kwamba basi anaweza akafikiria kuwahurumia kwa sababu ya kwamba kuna kipindi fulani Trump alivyoshambuliwa na risasi akiwa huko Pennsylvania anahutubia, basi baada ya Trump kupona pona alisema kabisa ya kwamba yeye kama Trump ni kwamba yeye ni mtu wa Mungu na anamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapo alipofika. Kwa hiyo askofu huyo mwanamama huyo kwa jina la Marianne Edgar alisema kwamba kama vile ambavyo Trump anavyosema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu na Mungu ni mkubwa, lakini pia tambua kwamba basi mashoga ni watu ambao wana haki ya kuishi, wana haki ya kuamua vile wanavyofanya, lakini pia vile vile mashoga hawa wanafanya kazi katika maeneo tofauti tofauti na ni watu wazuri na ni watu wema tu kama ilivyo kwa watu wengine. Hivyo amemtaka basi bwenyenye Donald Trump ya kwamba awasamee mashoga hawa, awasamee mashoga hawa. Hilo ni kanisa la Liko hapo Washington, na huyu mwanamama ni askofu anayefahamika kama Marianne Edgar Budde ambaye amemtaka Trump kuwasamehe mashoga nchini humo kwa sababu wanaishi maisha ya shida, wanaishi maisha ya wasiwasi, wanaishi maisha yasiyokuwa na uhuru kwa sababu ya Trump. Na ifahamike pia vile vile amesema pia Trump pia anaweza pia akawazingatia wahamiaji ambao wana dokumenti na nyaraka halali za kuweza kuishi hapo nchini Marekani, ya kwamba wahamiaji hao basi pia Trump anaweza akawasamehe, sababu wengi wao ni wahamiaji wazuri, wana heshima na nidhamu kubwa, na ndio hao hao ambao wanafanya kazi katika maeneo tofauti tofauti ndani ya taifa la Marekani. Hivyo pia askofu huyo amemuomba Trump aweze kuwasamehe, lakini kifupi ni kwamba tu maombi hayo ama mazungumzo hayo yalimkera sana Donald Trump na kuandika kwenye mtandao wake wa X ama Twitter kwa zamani ya kwamba askofu huyo aliongea ujinga na ni mambo ya kijinga, lakini yeye Trump aliufananisha kama vile ni upuuzi, kwa sababu hawezi kubadili msimamo wake dhidi ya kile ambacho amekipanga. Trump atakachoamua ndivyo ameamua. Mara nyingi huwa haamini sana katika kufeli, na mara nyingi huwa sio mtu wa kurudi nyuma, ni mtu ambaye anaamini katika kufaulu. Msamiati kufeli kwa Donald Trump ni jambo ambalo halipo. Kwa hiyo ametupilia mbali maombi ya askofu huyo anayefahamika kama Marianne Edgar Budde kutoka nchini Marekani hapo Washington, ambaye alimuomba Trump ndani ya kanisa, na Trump akaita mwanamama huyo ni mpuuzi na ni mpumbavu ambaye hajitambui, sababu yeye Trump haamini katika mambo ya kijinga ama mambo ya kichoga. Amesema jinsia nchini Marekani ni mbili tu, kwa maana kwamba mwanamke pamoja na mwanaume. Lakini ifahamike tu kwamba kubwa kuliko nyingine, amesema ataongeza kodi, mara ataongeza kodi ya bidhaa mbalimbali kutoka Mexico, ataongeza kodi ya bidhaa mbalimbali kutoka Canada, lakini pia ataongeza kodi ya bidhaa mbalimbali za China kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2025, kwa sababu mataifa hayo yamekuwa yakinufaika kwa asilimia kubwa na kupitia taifa la Marekani. Trump hajaishia tu hapo, lakini pia ameendelea kupigilia msumeno na kusisitiza ya kwamba Irani kama taifa hilo la Ayatollah Khamenei, amesema kwamba Irani taifa ambayo inafadhili ugaidi na atalichukulia Irani kama ni taifa la kigaidi ulimwenguni. Huyo ni Donald Trump. Lakini pia vile vile kiongozi aliyemaliza muda wake nchini Marekani, namzungumzia Joe Biden, alizungumza pia kwamba kwa kipindi chake chote ameifanya Irani kuwa taifa dhaifu kupita kipindi chote katika historia. Yani Biden yeye ameifanya Irani kuwa dhaifu mno katika historia ya taifa hilo. Hatua hiyo na kauli hiyo imemghadhabisha kidogo kiongozi mkuu wa kiimani ama wa kidini mwenye mamlaka na maamuzi ya mwisho ndani ya Irani. Nazungumzia Ayatollah Khamenei ambaye amesema kwamba kauli hiyo ambayo amezungumza Joseph Biden ni kauli ya kijinga, ni kauli ya kidanganyifu, kwa sababu Marekani kwa kipindi kirefu amekuwa akitumia mataifa mbalimbali ili kuweza kuangusha utawala wa Iran, lakini bado pia imeshindikana. Piga 0762155025 basi upate kitabu chako cha Laana Madaraka, Pesa na Damu. Piga 0762155025 upate kitabu cha Laana Madaraka.